Asante kwa kuichagua runinga ya TFF. Huu ni wakati mzuri sana tunakuletea mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza pamoja na elimu katika maeneo mbalimbali. Nami ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu sana. Na tuanzie moja kwa moja kwenye timu zetu za taifa ambazo zina kibarua ambacho zina wakabili, ambako timu ya taifa Taifa Stars wenyewe wana kibarua cha kutafuta tiketi ya kufuzu fainali za Afrika AFCON 2023. Michezo miwili ambayo inachezwa mwezi ujao, mwezi wa Juni, dhidi ya Niger, ukiwa ni mchezo wa kufungua pazia na ambao utachezwa ugenini kabla ya kuweza kucheza mchezo wa pili katika mwezi huo huo na timu ya Algeria. Ijumaa ya wiki hii, benchi la ufundi la Taifa Stars litakuja na mpango wa namna gani ambavyo wanaziendea mechi hizo za kuanza, lakini namna gani ambavyo watapita kuelekea kwenye tiketi hiyo ya AFCON 2023. Tukiachana hilo la Taifa Stars, timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Serengeti Girls wenyewe wako katika mkakati wa kuisaka tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia na sasa wiki hii wakiwa wanaikabili Cameroon katika mchezo wa kwanza ambao watachezwa ugenini kabla ya kurudiana baadaye katika mchezo ambao wanatafuta matokeo ya jumla ya kuweza kufuzu kuelekea kwenye fainali hizo za kombe la dunia. Ikumbuke kwamba Afrika inazo nafasi tatu za kuweza kutinga kwenye kombe la dunia. Tukiachana hayo ya timu za taifa, tuangazie katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup ASFC, ambako sasa tunaitafuta fainali ambayo ni rasmi sasa. Fainali itapigwa Julai 2 pale katika jiji la Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini ili kufika kwenye fainali hiyo pale Sheikh Amri Abeid Arusha, kuna michezo ya nusu fainali ambayo pia itapigwa kwenye viwanja viwili tofauti. Sheikh Amri Abeid Arusha wenyewe utakuwa mwenyeji wa mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya waweza kuwaita Mangush. Lakini pia vile vile kwa upande wa nusu fainali nyingine itakuwa ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Basi hayo ni katika Azam Sports Federation Cup ambayo anatupa nafasi sasa ya kusogea zaidi na kuingia kwenda kutazama mahojiano maalum ambako ni eneo ambalo tunapata elimu kubwa. Leo tuko na nani katika elimu katika eneo hilo? Karibu. Baada ya kutazama matukio mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza, sasa tunaendelea kupata elimu, na leo hii elimu yetu inajikita kwenye eneo la waamuzi, eneo ambalo lina mapana yake, eneo ambalo tunawaona waamuzi wakiwa wanatafsiri sheria 17, lakini wapi wametokea, nini kinafanyika, mazoezi yanafanyika ama ni kupuliza filimbi tu peke yake. Hiyo ni elimu ambayo tunaendelea kuipata katika siku ya leo, nikiwa na mkufunzi wa waamuzi wa CAF ambaye pia ni mtathmini wa waamuzi Leslie Liunda. Liunda, karibu wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunaendelea kupata elimu katika eneo hilo la waamuzi ambako wengi tunaona lile zao la mwisho mwamuzi anapotafsiri sheria, lakini wapi anatokea, nini kinamfikisha mpaka hapo kwenye kutafsiri sheria 17?
Mlolongo wa kumpata mwamuzi mpaka tunafika kumwona kiwanjani unakuwa ni mrefu kiasi fulani kidogo, na uko mrefu kwa sababu mwisho wa siku ile kazi anakwenda kuifanya anatakiwa akaifanya akiwa yeye peke yake. Kwa hiyo ni vizuri sana misingi ambayo imetengenezwa ya kumfanya huyu mwisho wa siku aende akasimame yeye kama yeye, kwa sababu tukiwa huku darasani, tukiwa mazoezini, tukiwa tunaanza kusoma, walimu wanashiriki, lakini pale anapokuwa kiwanjani hakuna mwalimu, hakuna nani, anatakiwa awe peke yake, atafsiri yeye mwenyewe.
Anatafsiri mwenyewe.
Kwa hiyo kwanza tunawafanyisha kozi ya waamuzi, wanafanya mafunzo ya awali. Mafunzo ya awali inategemea na maandalizi ambayo yamefanywa, lakini mafunzo hayapaswi kuwa chini ya siku 7.
Kwa hiyo muda mzuri sana ambao mimi nauona ni majuma mawili, yani wiki mbili. Wiki mbili unaweza kumfundisha yule mtu ambaye yuko barabarani, yuko chuoni, ana elimu yake, amehitaji kuwa mwamuzi, basi muda wa wiki mbili unaweza kumfundisha zile sheria akazishika. Lakini baada ya zile sheria kuzishika na kusoma darasani, wanafanya mitihani. Mitihani hii ni lazima wafaulu. Wale wanaofeli hawaruhusiwi kuendelea. Kama akitaka basi aje kurudia tena kufanya mtihani. Lakini yule ambaye anafaulu basi, tuna watu wa aina mbili. Kuna mwingine anakuja anasoma sheria kwa misingi ya kutaka kusoma, lakini kuna mwingine anasoma kwa misingi ya kutaka kuwa mwamuzi. Na kuna sisi kama walimu kuna mwingine ambaye anasoma alafu anakuambia kwamba mimi nimesoma lakini nilitaka kujua na kufahamu kwa ajili ya labda kazini kwake anakofanya kazi, labda kunahitajika mtu wa sheria, mambo ya mpira, vitu vya namna hiyo, hasa kwenye majeshi au kwenye mashule wanatokea watu wa namna hiyo. Lakini sisi kwa sababu pale wanapofanya haya mafunzo yanaambatana na mafunzo kiwanjani, yanaambatana na mafunzo darasani. Kwa hiyo kwa elimu au uwezo waliokuwa nao hao walimu, wanashauri baadhi ya watu kwamba bwana, jinsi ninavyokuona na jinsi unavyofanya ingependeza sana ukawa mwamuzi. Wapo ambao wako namna hiyo, lakini mwingine ni passion yake tu mwenyewe kwamba amependa kuwa mwamuzi.
Kwa mwamuzi.
Lakini kupenda tu kuwa mwamuzi si kigezo ambacho sisi tutasema kwamba lazima huyu mtu aingie kwenye uamuzi, kwa sababu unamtazama uwezo wake wa kufikiri, kwa sababu kuchezesha mpira ni kitu ambacho huyu mtu anatakiwa awe na uwezo wa kufikiria si kikawaida fulani, kwa sababu anafikiria zaidi ya mambo 7, 8, 9, 10 kwa wakati mmoja na yafanyie maamuzi. Na tukiwa tunasoma kwenye vitabu, haya mambo yameandikwa kwenye vitabu, lakini bahati mbaya sana hatufanyi kama mahakimu wanavyohukumu kwenye mahakama kwamba anachukua reference ya vitabu, anasoma, anapitia pale ndani, swala hilo linakuwa halipo. Kwa hiyo huyu mtu lazima aweze uwezo wa kuhifadhi, ana ufahamu. Kuna kitu tunasema intelligence. Intelligence kwamba huyu mtu uwezo wake ule wa kuweza kupambanua na kufikiri uko namna gani. Na kuna jambo lingine kubwa ambalo linabeba hapo, ile personality. Personality si tu muonekano. Personality, tunavyokutazama wewe Ndimbo, una personality yako, haiba yako, uwezo wa kufikiri, uzungumzaji wako, hekima yako, busara yako, mtazamo wako, kufikiria na wengine, kuweza kufikiria huyu kwa nini amefanya hivi, ukaona kwamba labda ni bahati mbaya, vitu vya namna hiyo.
Sasa haiba.
Yote hii inajumuisha katika ile neno tunalolisemea personality tunapozungumzia kwenye mambo ya uamuzi. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo huyu mtu anapaswa kuwa nayo.
Huyo ni mwamuzi ambaye ndio anaanza, mwamuzi ambaye yuko tayari, zao ambalo tayari liko sokoni.
Anaanza.
Vitu gani vinatokezea mpaka anafika sasa tunamuona anachezesha mchezo?
Sasa hii baada tu ya kufaulu na kuonekana kwamba huyu anaweza kujoin au kujiunga na kazi ya uamuzi, anaanzia daraja la 3P. Daraja la 3P maana yake yuko under probation. Yuko under probation. Hao waamuzi wanapaswa kuwa ni wanachama kwanza wa chama cha waamuzi. Chama cha waamuzi kina vyama vyake shirikishi, maana yake ni ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Kwa hiyo kila mwanachama, kila mwamuzi unayemuona ni mwanachama wa wilaya fulani. Kwa hiyo huyu mwamuzi baada ya kuwa amefaulu mtihani wake anatakiwa kwenda kujisajili kwenye wilaya fulani anakotokea. Si lazima kwamba anapotokea, kwa mfano inawezekana Dar es Salaam kwa ukubwa wetu tuliokuwa nao, kuna mtu anakaa Ubungo. Ubungo kuna wilaya, lakini kazi zake au asilimia kubwa ya maisha yake kwa siku mzima yako Temeke.
Anarudi, anatoka nyumbani asubuhi, anarudi usiku. Anaweza kuamua kwamba kuwa mwanachama wa Temeke kwa sababu ndio maisha yake yako, iko shughuli zake, kazi zake na shughuli za siku mzima zinaishia huko. Kwa hiyo badala ya kwenda kutumikia kule Ubungo, akaamua kutumikia Temeke, inaruhusiwa. Zile wilaya ambazo ziko karibu karibu kwenye mikoa kama hiyo. Kwenye mikoa mingine ni ngumu kwa sababu kutoka wilaya moja mpaka wilaya nyingine inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo anapokuwa mwanachama pale kwenye wilaya, automatically atajisajili vile vile, atasajiliwa kuwa mwanachama wa mkoa. Anapokuwa mwanachama wa mkoa, automatically atasajiliwa kuwa mwamuzi wa ngazi ya taifa. Na anapokuwa kwenye ngazi ya taifa anatakiwa kusajiliwa. Akisajiliwa chama kule cha waamuzi, kwa sababu ni mwanachama wake, kuna ada ambazo anapaswa kulipa. Kwa hiyo alipe kwenye wilaya yake, alipe kwenye mkoa wake, alipe kwenye taifa. Na TFF haiwezi kumtumia huyu mwamuzi kama hatokei katika mlolongo huo, yani si mwanachama wa chama cha waamuzi. Kwa hiyo lazima ajisajili kuwa mwanachama wa chama cha waamuzi. Baada ya kujisajili aanzie ile 3P, ile under probation. Akiwa kule basi wale wakufunzi walioko kule atapewa michezo kule katika ngazi hiyo na kusimamiwa, kuangaliwa kidogo kidogo kwa muda usiopungua miezi 6. Yani kuanzia miezi 6 na kuendelea atatolewa ile probation. Kwa hiyo inawezekana tulikuwa na waamuzi 7 wamekuja under probation, kutokana na maendeleo yao wawili wakafutiwa ile probation, nao wakaingia daraja la 3, wenzao wakawaacha pale kutokana na maendeleo yao jinsi wanavyoendelea kuchezesha. Watakapokuwa daraja la 3 sasa ngazi za huku taifa kuna mashindano yanaanza, na sisi tuna mambo ya RCL, tuna championship, tuna daraja la kwanza, tuna Premier League. Sasa kuanza kuja kuingia huku itategemea kwanza acheze mashindano ya mikoa huko, yani ajitosheleze, Then anapandishwa daraja huyu mwamuzi kwa muda takriban usiopungua miaka 2, apande kutoka daraja moja kwenda daraja lingine.
Anapanda kulingana na uwezo wake na kiwango.
Uwezo wake, si kwa sababu amekaa muda mrefu, hapana, uwezo wake ndio unaompandisha. Sasa kwenye hiyo kuna mitihani wanafanya tena, si tu kwamba mtu anapanda kwa sababu amepanda, hapana. Kuna mitihani wanafanya ya utimamu wa mwili ambayo vipimo vyake na vigezo vyake vimeainishwa na FIFA. Kwa hiyo lazima afanye hiyo. Pia kuna mitihani ile ya sheria ambayo moja ni wa theory ya kawaida na nyingine unatazama kitu tunasema match analysis, matukio ya michezo yanawekwa, then huyu mwamuzi anaangalia aseme kama kosa lake hapa liko vipi, hapa iko vipi, iko vipi. Basi akiwa na mjumuiko wa ufaulu kwa hayo yote ndipo atakapopendekezwa kupanda daraja moja kwenda lingine. Na mapendekezo haya yanapokuwa yamepatikana kutokana na mitihani walioifanya, kamati ina mamlaka ya kuona kwamba kwa muda huyu aliyokaa, michezo ambayo amechezesha, taarifa walizokuwa nazo, mitihani ile aliyoifanya, basi wanaamua kumpromote kutoka daraja la tatu anaingia daraja la pili. Kwa hiyo mahitaji ya mashindano ya Federation, tukianzia huko kwenye RCL, mashindano yale ya mikoa, kupata watu wa kwenda kwenye huko RCL, wanachukuliwa waamuzi kutoka katika madaraja hayo ili waanze sasa kuingia polepole kwenye mashindano. Kwa hiyo hata mwingine yupo anaingia akiwa daraja la tatu kwenye mashindano hayo, mwingine anaingia akiwa daraja la pili, na mwingine anaingia akiwa daraja la kwanza. Inategemea uwezo wa huyu mwamuzi jinsi ambavyo anaonyesha huko anakofanya. Kwa hiyo kutokana na vigezo hivyo ndivyo vitakavyokuwa vinamtoa mtu anatoka kuchezesha kwenye mashindano yale ya ligi za mikoa, zile fainali, kupata watu kwenye RCL. Ndio maana tutaona leo hii kwa mfano wamekwenda waamuzi kwenye mashindano yale ya mikoa kwenye RCL walikuwa waamuzi 20. 6 wanaonekana kwamba hawa waende kwenye ile championship kwenye daraja la kwanza. Wengine baada ya pale wataongezwa, watatoka, watapanda, watakwenda kwenye championship. Wengine watatoka, watakwenda kwenye Premier League. Kwa hiyo kila mwaka Lipo kundi moja linalohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na jinsi wanavyofanya kazi huko waliko.
Kwenda sehemu nyingine. Jinsi wanavyofanya kazi huko walipo. Unaendelea kuitazama runinga ya TFF na tukiwa tunaendelea kupata elimu katika eneo la waamuzi. Tutarejea hivi punde. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni runinga ya TFF na tupo kwenye eneo la kuendelea kupeana elimu, na leo tukijikita kwenye elimu eneo la waamuzi ambako tukiwa na mkufunzi wa waamuzi wa CAF lakini pia ni mtathmini wa waamuzi Leslie Liunda ambaye anaendelea kutupa elimu. Tunaendelea kumtazama mwamuzi huyu ambaye tayari amekwisha kuwa tayari ili kuchezesha sasa, mbali na kutafsiri sheria hizo ambazo anakwenda kutafsiri akiwa peke yake, maandalizi gani ambayo anatakiwa kuyafanya? Kwa maana kwamba huwa kunakuwa na mitihani ile ya fitness na vitu kama hivyo. Je, analazimika kila wakati kuwa kwenye maandalizi kwa maana ya mazoezi pamoja na mambo mengine?
Kwanza tuende kwa kutazama kwamba mwamuzi mpaka tunamuona labda kwenye RCL, ina maana huyu hajapungua miaka 3 au miaka 4 au miaka 5 kwenye uamuzi. Kwa hiyo tunapokuja kumuona kwenye championship, tunapokuja kumuona kwenye daraja la kwanza, tunapokuja kumuona kwenye Premier League, ina maana mpaka anafika Premier League basi ameharaka sana, atakuwa labda na miaka 6. Ni ameharaka sana kutokana na uwezo wake, kwa sababu wanatofautiana. Kwa hiyo kwenye miaka 6, miaka 7, miaka 8 ndio tutawaona mwamuzi yuko amefika kwenye Premier League. Kwa hiyo utaona kipindi hiki cha mwaka mmoja mpaka miaka 6, mpaka miaka 7, mpaka miaka 8 ni kipindi ambacho kinamtengenezea huyu mtu ukomavu na uelewa na kujiamini, ndipo tuseme leo huyu anaweza kuja kwenye uwanja wa Taifa kuja kuchezesha mpira. Lakini kama ilivyo timu, TFF inatangaza kalenda yake, inatengeneza mfumo na msimu wa mpira. Kwa hiyo waamuzi na wenyewe wanakwenda kama timu zinavyokwenda maisha yao ya kawaida, kwamba waamuzi wanatoka mikoa yote Tanzania bara, hakuna mkoa ambao hauna waamuzi na wilaya zake. Kwa hiyo wakiwa kule mikoani, msimu unapokuwa unaanza, tuna walimu wa aina mbili. Tuna walimu ambao wanafundisha, tunasema wale physical instructors, waamuzi wanaosimamia utimamu wa mwili, kumwandaa mwamuzi ile fitness level yake iwe katika kiwango cha kuchezesha mpira. Na wako waamuzi ambao wakufunzi ambao wanashiriki kufundisha ufahamu wa sheria na tunasema practical refereeing, namna gani ya kuchezesha mpira. Tunapofika hapo hatuzungumzi tena mambo ya sheria namba 1, namba 2, hapana. Na mtengenezaji huyu mtu ili akachezeshe mpira, kuna namna yake ya kuzungumza naye na kumfundisha ili awe hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya, wale wanaosimamia kuandaa utimamu wa mwili wa waamuzi kwa mikoa yote, kuna magrupu ambayo yapo yametengenezwa siku hizi, mambo mazuri sana, tuna WhatsApp. Kwa hiyo monitoring yake iko kwa wakufunzi wakuu kabisa, wana monitor kwamba kila wiki wanaandaa programu ya mazoezi ya waamuzi. Kwa hiyo inatumwa na inafanyika mikoani kote, na huko wanakofanya mikoani, sehemu zingine wapo watu wa kuwasimamia, sehemu zingine wanasimamia na wenyewe, na wanarekodi clips mbalimbali za kuonyesha kile wanachokifanya. Je, kinafanana na kitu ambacho kimeelekezwa kufanya? Na bahati mzuri sana, kwa sababu mwisho wa siku kunakuwa na zile semina za kitaifa. Mambo mengi ambayo wanayafanya ni mambo ambayo wanapokuja kwenye kozi wanayaona kwa uhalisia walimu wanavyotaka, wanavyowahitaji wao wayafanye. Kwa hiyo sehemu kubwa wanafahamu kwamba leo napotakiwa kufanya mashindano labda high intensity, yani kwamba mazoezi ya wanafanya katika kiwango cha juu kabisa, au leo wanafanya katika kiwango cha chini, au leo wanafanya mtu ambaye ametoka kuchezesha mpira anafanya recovery. Kuna mazoezi tofauti tofauti, na kuna mazoezi ambayo tunataka msimu unakwisha, Wanaandaliwa kwa ajili ya kuja kufanya zile fitness test, kupima utimamu wa mwili. Kuna mazoezi yake. Kwa hiyo hizi programu zote zinatumwa kwao na wao wakiwa wanazifahamu, kwa hiyo wanazifuata. Na sisi tunaosimamia uchezeshaji na ufahamu wa sheria, kila Jumatano na Jumamosi kuna maswali ambayo kila grupu yanatumwa, ambayo waamuzi wote lazima ashiriki kuyajibu. Na wale wanaoshiriki na kufanya mazoezi ndio wanaopangwa. Ina maana kwamba kama mimi Liunda leo niko Mtwara, kwenye weekly program ya mazoezi sionekane, kwa sababu mwisho wa siku viongozi wameteuliwa katika kila mkoa ambao wanatoa taarifa kwamba waliofanya mazoezi leo Mtwara ni 7, majina yao yanaainishwa pale. Kwa hiyo yule ambaye hakushiriki jina lake akiliona halipo pale anajua kwamba hakuwepo, na yule ambaye alifanya jina lake limesahaulika linawekwa. Na mazoezi wanafanya. Tukija kwenye mitihani kadhalika, kwa wiki mzima waliofanya kwa hizo siku mbili, na wenyewe wanaorodheshwa. Kwa hiyo kamati iko katika hali ya kuwa na takwimu zinazoonyesha kupitia na katibu ambaye ni anafanya hapo TFF kusimamia mambo ya waamuzi, anayaratibu haya yote na kuwa na kumbukumbu nayo. Kwa hiyo anapokwenda kupanga, lazima mwamuzi awe anashiriki kwenye haya ili tuone kwamba tunakwenda naye kwa wakati, na sisi tunayafanya haya kulingana na wakati. Je, ni wakati gani tunaanza msimu? Tuko kwenye msimu, msimu unataka kuisha. Sasa hivi ni kipindi cha watu wanachezesha mpira kwa sababu season iko on. Kwa hiyo haya yote yanazingatiwa, na utaona kwamba watu wengine wanaweza kuona ni wepesi sana, lakini mazoezi yanayofanyika kusema kweli ni magumu sana, kusema kweli magumu sana.
Wakati msimu kwa moto umechangamka hivi, mwamuzi anatakiwa kufanya mazoezi kwa muda gani? Kwa maana kwa wiki kwa mfano.
Mazoezi wanayofanya sasa hivi wanafanya kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi. Haya, hizi siku nne wanafanya mazoezi ya aina tofauti tofauti kulingana na yaliyoko mbele yao. Siku ya Ijumaa inakuwa ni siku wengine wanasafiri kwa ajili ya kwenda kwenye michezo.
Kwenye michezo.
Mwingine ambaye hasafiri anacheza pale alipo, ni siku ya kufanya match preparation, yani anafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo, tofauti na mazoezi aliyokuwa anafanya kwa wiki mzima. Yule ambaye kwa mfano mwamuzi Jumatatu amefanya mazoezi, Jumanne kuna mazoezi, lakini Jumatano ana mechi. Huyu anapashwa mazoezi yake yanapashwa kuwa ya kujiandaa na mchezo, sio mazoezi yale ambayo yako katika programu ile ambayo imewekwa kwa siku, kwa sababu inawezekana siku hii ya Jumanne labda mwamuzi leo na mkufunzi wakufunzi wamesema ni siku ya high intensity. Haiwezekani ukafanya mazoezi high intensity leo, kesho huyu mtu anakwenda kuchezesha mpira. Haiwezekani. Haiwezekani. Huyu mtu anakwenda kushindwa kukimbia kiwanjani.
Kwa hiyo waamuzi tunawaona wakisimamia sheria uwanjani, maanake kumbe nao wana mazoezi yanayofuata program maalum kabisa.
Kuna program maalum na ni lazima afanye, na kupitia mazoezi haya yanapofanywa, walimu, kwa mfano mwalimu wa utimamu wa mwili, kuna mwamuzi leo anamuona jinsi alivyofanya naye wiki mzima, anaweza kumshauri kwamba my friend, embu kaza buti, hauko sawa. Na kweli huyu mwamuzi kama kichwani kwake hakusikiliza yale aliyoambiwa, tutakwenda kuona kiwanjani. Ni kama uganga wa kienyeji, yani haiongopi. Kuna kitendo ambacho mwamuzi anashindwa kufanya kiwanjani sawasawa, anatoka mkoa fulani, Sisi tunaamini kwamba huko aliko wanafanya, lakini kutokana na performance ambayo anaionyesha siku ya mchezo kiwanjani, mchezo unaonekana kwenye television, tunajua kabisa kwamba huyu anachozungumza alikuwa anadanganya. Amekosa mtu wa kumsimamia, anasema anafanya mazoezi ya aina hii tuliyofanya kwa wiki hii, huyu alikuwa hafanyi katika kiwango kinachohitajika. Hiyo inaonekana.
Kuna mahusiano gani kati ya mazoezi na kutafsiri sheria?
Mazoezi kwanza, sehemu kubwa, pamoja na kumtengeneza huyu ili akafanya anayotakiwa kuyafanya kwa wakati, mentally vile vile, yani kichwani, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya fitness level ya mwamuzi pamoja na uwezo wa kufikiri. Hivi vitu yani vinaendana sawasawa kabisa. Endapo fitness level ya referee itakuwa iko chini au referee ana fatigue kwamba Jumatatu amechezesha mechi, amepumzika Jumanne, Jumatano amesafiri, Alhamisi anakwenda kuchezesha mechi, baada ya mechi amesafiri, anafika nyumbani kwao siku ya Jumatatu inayofuata anachezesha mechi, huyu hawezi kuperform.
Kwa uchache, zungumza na mwamuzi ambaye anatutazama sasa hivi pamoja na mtazamaji katika elimu hii ya eneo la waamuzi.
Twendeni tukachezeshe mpira kwa mujibu wa sheria. Mbaya zaidi au mzuri zaidi, tunakwenda sasa hivi kuhitimisha ligi zetu zote, zinakwenda mwishoni. Zingine zimeshatoa, labda watu wanapanda madaraja, wengine wanaonekana wanataka kushuka, wengine wanaweza kuwa mabingwa au hawawezi kuwa mabingwa, hatuwezi kujua, sisi sio waganga wa kienyeji kutabiri, lakini bado ligi iko sehemu ambayo wanasema iko moto. Kwa hiyo referees nao hawapashi kuacha nyuma. Ina maana hii treni inakwenda kwa kasi kiasi hicho, ukichelewa kupanda inakuacha. Kwa hiyo na wao wajaribu kwenda na spidi ya hiyo treni jinsi ambavyo inaenda, ili tuende sambamba. Tukimaliza mazungumzo kuhusiana na lawama zinazohusiana na waamuzi zipungue, at least tuwe tumeshinda kwa 90% kama itawezekana, tukishindwa 85%, ili tuweze kuupeleka mpira wetu mbele, kwa sababu tunapokuwa na kiwango ambacho hakiridhishi cha waamuzi, tunapelekea kuwa na matokeo na washindi au mabingwa wasiostahili. Kwa hiyo tuendeni tukamalizie ingwe iliyobakia, ili wale wanaostahili kweli kupanda daraja wapande, wanaostahili kushuka washuke, wanaostahili kuwa mabingwa wawe mabingwa kwa uwezo wao, si kutokana na makosa au mambo ambayo yako yanatokana na waamuzi. Hii ndio nasaha yangu kubwa kabisa.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha katika eneo hili. Leo tulikuwa kwenye elimu ya eneo la waamuzi. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha. Huyo ni mkufunzi wa waamuzi wa CAF, lakini pia vile vile ni mtathmini wa waamuzi Leslie Liunda ambaye ametupa elimu katika eneo hilo la waamuzi. Nayo inatupa nafasi kuweza kukamilisha wasaa wetu ndani ya runinga ya TFF. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, producer wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Basi tuwashukuru pia wale wote ambao wamehusika kuleta kipindi hiki kama ambavyo unakiona, wale ambao wako nyuma ya kamera, lakini pia vile vile kwa yule ambaye amekuwa akifanya mambo haya yakae vizuri kwa maana ya editor.